Salama salama ya Rabbi salama, nitaposimama siku ya Kiyama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, karibu tena katika kipindi chetu Mwanamke na Ramadhani. Naam, baada ya kuzungumza mengi katika vipindi vilivyopita, leo tunaendelea kukujuza zaidi mambo ambayo yanahusiana na mwezi wa Ramadhani. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khaba wa khasir, khaba wa khasir, khaba wa khasir. Qalu man ya Rasul Allah? Qal man adraka ramadhana wa lam yughfar lah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ameruka utupu na amepata khasara, ameruka utupu na amepata khasara, ameruka utupu na amepata khasara. Yani kwamba aliyasema maneno haya mara tatu kwa sababu hasara hii ni kubwa ambayo atakuwa ameipata mtu. Ni hasara gani hiyo na kwa ajili ya nini? Masahaba wakamuuliza Mtume, man ya Rasulallah, ni nani ambaye ameruka utupu na akapata hasara? Qal, Mtume akasema, man adraka ramadhana walam yughfar lah, yule mtu ambaye ameidiriki Ramadhani na asisamehewe madhambi yake. Maana kuna watu Ramadhani nzima itapita, jitu litabaki na madhambi yake vile vile, sijui ili jitu la aina gani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ramadhani kuanzia mwanzo mpaka inamalizika, mtu anatoka na dhambi zake vile vile, ana mzigo wa madhambi, wakati mwezi huu ndio mwezi wa watu kusamehewa hasa madhambi, yani umewekwa special kwa ajili hiyo. Kwa hiyo kinachotakiwa mpendwa dadangu unayenifuatilia katika kipindi hiki cha Mwanamke na Ramadhani, unapoingia katika mwezi wa Ramadhani mtukufu, usisahau jambo hili, ni jambo muhimu sana. At-tauba tauba, kuleta toba, kuleta toba kwa mambo ambayo uliyafanya. Kullu bani adam khata, wanadamu wote wanakosea, hakuna asiyekosea. Kwa hiyo yale uliyoyakosa ukamkosea Mola wako, basi lete toba katika mwezi wa Ramadhani. Unaingia katika mwezi wa Ramadhani huku umetubia. Badiri ila Allahi bitauba, fanya haraka kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu kwa kuleta toba. Tena sio toba ya uongo uongo, ataubata sadiqa, toba ya kweli, almustawfiyatu lishurutiha, yenye kukamilika sharti zake. Yani unatubia kwamba hutorudia tena yale madudu uliyoyafanya, zina, utapeli, uongo na nini. Unatubia kwa Allah, ya Rabbi inni tubtu ilaik, sirudii tena Mola wangu, mimi kama mwanadamu nimekosea Rabbi, nakimbilia kwako, naomba msamaha wako. Unapoingia ndani ya Ramadhani huo umeleta toba, uko safi kabisa. Wa kathratu listighfar, na kuleta istighfari nyingi katika mwezi wa Ramadhani. Istighfari ni kitu kidogo tu, mtu anaweza akakirudia kitu mara nyingi, labda nyimbo tu ya msanii tu, nyimbo ndefu, mtu akairudia mara nyingi tu, anaiimba mwanzo mwisho, Lakini istighfari ni kusema tu astaghfirullah, hata sekunde, si sekunde moja tu, astaghfirullah, astaghfirullah. Lete istighfar, lete tauba. Naam, wataallami ma la budda minhu min fiqhi siyam, jifundishe mambo ambayo hakuna budi katika fiqhi ya saumu, yale mambo ambayo yanatakiwa uyajue katika saumu, jifundishe. Na huu ni msiba kwa wake na waume, kwamba kila Ramadhani ikija watu wauliza yale yale, kila Ramadhani itakapokuja watu wauliza yale yale. Mtauliza lini? Mjue lini mmetosheka mkaja mkauliza na mengine? Kwa hiyo ni kitu muhimu sana unapoingia mwezi wa Ramadhani uulize maswali ya mambo ambayo huyatambui. Ukishayatambua basi yaweke kichwani vizuri, ukaelimishe wenzako, sio tena unayasahau Ramadhani nyingine ikija waanza tena yale yale. Hii itakuwa ni kitu hakipendezi, hata wewe mwenyewe ukijifikiria itakuwa akili yako ni akili gani? Kwa hiyo jifundishe mambo ambayo hakuna budi kujifundisha katika mambo yanayohusiana na funga. Waaqidi alazma sadiqa, na fanya akidi ya kweli, yani azimia kweli kweli, uwe na hima ya juu ala tamiri Ramadhana wala yali, uimarishe juu ya kuimarisha hii Ramadhani nanyo siku zake, yani ufanye ibada ya kikweli kweli, yani ndio kaze buti kweli kweli kwenye mwezi wa Ramadhani, usifanye mchezo. Pengine ndio Ramadhani yako ya mwisho hii, hutopata Ramadhani nyingine. Kwa hiyo simama kweli kweli kwa kuimarisha kufunga Ramadhani, siku zake, kusoma Qur'ani, kuleta toba, istighfari na adhkari mbalimbali na matendo mapya. Wasta'dhiri anna ramadhana ma huwa illa ayyama maduda, na uone kwamba Ramadhani wala sio muda mrefu, ni siku chache tu zinapita mara moja tu kama vile kiwingu tu. Naam. Alafu vile vile ujue kwamba Ramadhani ni kitu kinachopita haraka sana, wala hakikai. Wajtahidi fi hifdhi al-adhkar, jitahidi katika kudumu na adhkari ambazo huzijui uzihifadhi ili udumu nazo. Wal ad'iyati al-mutlaqa, na dua zile ambazo za kawaida, minha wa khasa, na dua ambazo ni khas almutaalliqat bi Ramadhan, zenye kufungamana na Ramadhan. Pupia, jitahidi usitoke usitoke min hadha shahr, usitoke katika mwezi huu na hali ya kuwa umefanyaje? Umechuma ibada nyingi sana, umefanya mambo mazuri sana. Wa alzamti nafsaki alkathira min at-ta'at, na umeilazimisha nafsi yako kufanya ibada nyingi mno za kumridhisha Allah. Hatta tanali sharafa al-itqi minan nar, mpaka upate utukufu wa kuachwa huru na moto, min rabbil ardi was samaa, kutoka kwa Bwana wa mbingu na ardhi. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, na haswa haswa nikimkusudia wewe mwanamke, maana kipindi chetu ni mwanamke na Ramadhani. Mpendwa mtazamaji, dada yangu, mama yangu, mwanangu, binti yangu, la tansai hadhihi fi Ramadhan, usiyasahau haya ambayo nitayataja sasa hivi kwa ajili yako katika mwezi wa Ramadhan. Lianna almaqsuda bishahri Ramadhan an takuni saidatan taqiya, kwa sababu makusudiwa katika huu mwezi wa Ramadhani ni kwamba unatakiwa wewe uwe mtu mwema, uwe mtu mzuri, uwe mcha Mungu. Kwa hiyo usiyasahau haya ambayo nitakwambia katika mwezi wa Ramadhani uyafanye, kwa sababu haya mambo ambayo utayafanya min dabil atqiya, ndio katika kawaida za watu wema, za wacha Mungu. Antakuni bihadhihi sifati, yani wewe uwe na sifa hizi, zipokee sifa hizi kwa mikono miwili na uzifanyie kazi. Sifa ya kwanza ambayo kama ni zawadi mimi nakupa katika mwezi huu wa Ramadhani, ambayo unatakiwa zawadi hii uing'ang'anie, uwe nayo. Zawadi ya kwanza ni kwamba tadhakari anna rabbaki yaghfiru liman yastaghfir, kumbuka kwamba Mola wako anamsamehe yule ambaye anataka kusamehewa. Yani ujiweke kwamba wewe wataka usamehewe, ina maana kwamba uombe msamaha. Kama wataka usamehewe, omba msamaha. Istaghfiri rabbaki, muombe msamaha Mola wako. Usione Mungu atakusamehe tu hivi hivi, hapana. Kwa hiyo tadhakari, kumbuka, anna rabbaki, kwamba Mola wako yaghfiru liman yastaghfir, atamsamehe yule ambaye anataka kusamehewa. Wayatubu ala man tab, na atamkubalia toba yule ambaye atataka kutubia. Wayakbalu man aad, na Mwenyezi Mungu anamkubali yule ambaye atarudi katika njia ya sawasawa. Kwa Mungu ukenda taratibu, Mungu anakuja haraka haraka. Kwa Mungu ukenda haraka haraka, Mungu anakuja mbio. Mungu anataka turudi kwake, na kila siku anatuambia tubu ila Allah, rudini kwa Allah. Kwa hiyo ndugu yangu, hili usilisahau, taka msamaha ili usamehewe. La pili, irhami dhuafa tasadi, waonee huruma wanyonge, utakuwa mtu mwema na utapata raha. Wewe kama ni mtu Allah amekupa uwezo, una uwezo, una afya nzuri, unacho cha kumsaidia mwenzako, basi muonee huruma mtu ambaye ni dhaifu, muonee huruma, na hususan katika huu mwezi wa Ramadhani Pengine anafunga futari hana, hajui atakula nini, lakini mashallah anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, anafunga lakini ana chochote. Sasa wewe usije ukala mafutari yote hayo, umechanganya choroko hapo, kunde hapo, muhogo hapo, kila kitu hapo, mwenzako hana hata muhogo. So mpaka akutafute. Mtu mzuri anawatafuta wale wenzake ambao hawajiwezi. Ni wanawake wangapi wana uwezo? Kazi yao ni kwenda masaluni tu, kazi yao ni kufanya mambo ya ajabu tu. Panafanywa mambo, kina mama wakakutana wakafanya mambo, wakatumia hela kweli kweli, 10,000 tu mtu anakula futari nzuri tu. Kwa hiyo usisahau katika Ramadhani, irhami dhuafa, wanani waonee huruma wanyonge. Mtume anasema irhamu man fil ardh yarhamkum man fis sama, waoneeni huruma walio katika ardhi, atawaonea huruma walio katika mbingu. Man la yarham la yurham, asiyewaonea wenzake huruma naye hataonewa huruma. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu sana, omba msamaha, waonee huruma wenzako. Nadhani umenipata vizuri na bila shaka utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu. Kwa leo tunaishia hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama salama ya Rabbi salama, nitaposimama siku ya Kiyama.